Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde ameshuhudia utiaji saini mkataba wa mashirikiano kati ya taasisi mbili na moja kati ya benki ya biashara hapa nchini wenye lengo la kuboresha maisha ya Watanzania hasa wakulima wadogo wadogo. Wakizungumza mara baada ya kusaini mkataba huo, viongozi wa taasisi hizo wameelezea lengo la ushirikiano huo.
Mkataba huu ni makubaliano kati ya taasisi tatu ambayo lengo lake kuu ni kuboresha maisha ya Mtanzania na hasa wakulima wadogo wadogo ambao wako vijijini na wanataka kupata huduma za kifedha hususani mikopo, na wamekuwa wakipata changamoto ya kupata dhamana katika mikopo yao. Kwa hiyo PASS wameunganika na sisi ili kusapoti wakulima wadogo wadogo waweze kupata dhamana ya mikopo bila gharama yoyote, ambayo hiyo gharama benki tunaichukua, na wakulima hao wanadhaminiwa hadi 80% ya dhamana ambayo atakuwa imepelea wakati anachukua mkopo.
Mikataba hii tumesainisha ni kwa ajili ya uendelevu kibiashara, ambapo taasisi ya MCODE, Movement for Community Development, sisi PASS tumetoa dhamana na benki ikatoa fedha kwa ajili ya kuwasaidia wakulima kuweza kupata viuatilifu, kupata mbegu, kupata madawa, lakini vile vile kulima kisasa ili kuongeza tija katika mazao yao katika mnyororo mzima, hasa hasa kwa hawa wakulima ni mahindi. Kwa hiyo ubia huu tuliosainishana leo unaongeza wigo wa kufanya kazi zaidi, hata kuhama kutoka katika mahindi na mazao mengine nchi nzima.
Kwa sasa jumla tumeweza kufanikiwa kupata mikopo kupitia kwa wakulima wetu, mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 20, na sasa tuna vikundi zaidi ya 1000 kwenye hiyo mikoa sita jumla. Na kwa ukubwa sana tunaendelea kuongeza. Mwanzoni tulikuwa tunafanya kazi kwenye mazao ya mahindi peke yake, lakini kwa sasa kwa misimu huu unaoisha na mingine inayofuata tunafanya pia kwenye mpunga, viazi, na tunategemea kuingia kwenye mazao mengine kama avocado kutokana na mkoa husika na wakulima wanakuwa wanahitaji zao gani kulifanyia kazi kwa wakati huo. Kwa hiyo leo tumesaini makubaliano ikiwa ni pamoja na kupanua wigo zaidi ili kuweza kufanya kazi kwa uthabiti zaidi kwenye hayo mazingira ambayo tunafanya kazi na wakulima wadogo.
Gideon Gregori, Jambo Digital.